Habari mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kutokea katika viunga vya Chuo cha Uhasibu Njiro jijini Arusha. Hapa kuna kongamano kubwa la Data Science Africa linalofanyika nchini Tanzania kwa kuwakutanisha wakufunzi nguli katika masuala ya Tehama na wanafunzi kutoka katika vyuo mbalimbali barani Africa. Chuo cha Uhasibu Arusha kimewapokea wanafunzi na wakufunzi hao kutoka katika nchi zaidi ya 7 barani Africa na kuwa mwenyeji wa kongamano hilo lililofunguliwa na Mheshimiwa Jamal Kassim Ali, Waziri Ofisi ya Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapa anaelezea umuhimu wa teknolojia ya sayansi na mifumo ya data katika maendeleo ya kijamii na uchumi kwa ujumla.
Technology are undergoing such significant transformation. We need such kind of workshop for the purpose of sharing experience, gaining new knowledge, so that we can use it in implementation of policy and various sectorial plans. Dear speakers and my fellow participants, data science plays an important role in making good decisions, prediction, and intervention in the societies. In order to make good decisions, for example, in health, economics, agriculture, and other sectors, we need data science. Also, to make more accurate prediction, for example, in weather, economy, and other sectors, we need data science. Consider the above mentioned sectors. Data science is very important in today's world. My expectation for all participants from IAA and Tanzania at large is to see that the knowledge acquired during the data science workshop and this summer school is imparted to our students and other faculty members at higher learning institutions within the country so as to benefit our nation. Dear speakers and participants, with this regards to the IAA Governing Council Chairperson advice of incorporating data science and machine learning programs to higher learning institutions, I want to let you know that I will inform the appropriate authority for further action. As you all know that there is a saying that we say information is power. And definitely you will agree with me that and information is being derived from data. Therefore, without having accurate data, well analyzed data, we could get relevant information, which definitely won't lead us to the saying that information is power. Therefore, I know that with well analyzed data will lead us to information, and which we always say that information is power. Workshop is official open, and I wish everyone a great time at the Institute and at the Institute of Accountants Arusha and Arusha as well while attending this workshop. Thank you. Asanteni sana kwa kusikiliza. Karibuni Tanzania, the land of Kilimanjaro. I know once the clouds are out, even from Arusha you can have a sight of Kilimanjaro. Therefore, karibuni Tanzania, the land of Kilimanjaro, Serengeti and the beautiful islands of Zanzibar. Karibuni sana. Sote tunajua kama nchi sera zetu kuu za uchumi kwamba tumeweka mikakati ya kusema kwamba taifa letu liende katika kipindi hichi cha miaka 10 hii ya awamu ya 6 tuende kwenye uchumi wa juu wa kati. Na uchumi wa juu wa kati hauwezi kufikiwa kama hatutokuwa na maendeleo makubwa ya kiuchumi, ambapo moja ya nyenzo ya kufikia ni swala la Mifumo yetu ya teknolojia ya habari mawasiliano, lakini matumizi bora kabisa ya taarifa hizi za mawasiliano, especially masuala ya Kiswahili chake kinakuwa kigumu, lakini masuala ya matumizi ya artificial intelligence. Unajua tumejikita kwenye kilimo, tumejikita kwenye viwanda na maeneo mbalimbali ya uzalishaji ambayo kwa namna moja au nyingine yatahusisha masuala ya artificial intelligence ili kukuza uzalishaji.
Ni Madhehebu Tuli, ni mwenyekiti wa bodi ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Chuo cha Uhasibu Arusha kimepata bahati ya kuwa mwenyeji wa workshop au washa ya Data Science Africa ambayo inafanyika hapa chuoni kwetu, na kwa sababu hii workshop inafanyika chuoni kwetu, basi tunapata nafasi kubwa kwa wakufunzi wetu pia kuhudhuria kwenye hii workshop. Hii workshop ya Data Science Africa imejikita kwenye kuzungumza masuala ya data science. Kama mnavyojua, data ni kitu muhimu sana, na sio data tu, data sahihi and the right data, kwa sababu maendeleo yote yanategemea na information, na information inasukwa kutoka kwenye data. Kwa hiyo data science ni kitu muhimu sana, na ni muhimu vile vile kuingiza kwenye mitaala yetu ya vyuo vya elimu ya juu ili tuweze kuwa na wataalamu wengi ambao wataweza kujihusisha kwenye masuala ya data science. Nadhani kwa upande wa Higher Learning Institution, nia yetu hasa ya kuwashirikisha instructors ni kuwa na kuwapa uwezo au kuviomba vyuo au kuviwezesha vyuo kuandaa mitaala ambayo itafundisha masuala ya data science kwa ajili ya manufaa ya taifa na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kama unavyojua, data ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya uchumi, maendeleo ya taifa, maendeleo ya kila kitu, kilimo, viwanda, vyote wanahitaji data. Na hatuwezi sisi kujitenga kutoka kwenye dunia nyingine kwenye matumizi ya hizi teknolojia mpya za ICT ambazo nyingi zinatumia data. Na naamini taifa pia lina data center. Kama niko naelewa vizuri ni kwamba hii data center ipo TTCL pale, lakini ya serikali. Kwa hiyo kwa kupata wataalamu wengi tutakuwa na uwezo wa kumanage data center, data za taifa na kuweza kuzitumia kwa matumizi sahihi kwa mustakabali wa taifa letu kwa ujumla.
Jina langu ni Shira Maina, natoka Kenya, na sisi ndio wenye kuorganize DSA, Data Science Africa, na lengo letu haswa ni kujumuisha Waafrika kutoka eneo mbalimbali, Afrika Mashariki, West Africa, Kusini, Kaskazini, ili sote tukiwa pamoja tuweze kutatua matatizo yetu huku katika bara la Afrika tukitumia teknolojia za kisasa kama data science, artificial intelligence, machine learning. Na tukiweza kuyatatua matatizo yetu wenyewe, sisi ndio tunayajua. Kwa hivyo sisi ndio tunafaa tusome haya mambo na sisi tutaweza kutatua matatizo yetu. Kwa hivyo nchi zilizowakilishwa katika kongamano hili ni Tanzania, nyinyi wenyeji, kunao wa Kenya, kunao Waganda, kunao watu kutoka Malawi, Nigeria, South Sudan. Na sisi tulianza kukutana mwaka wa 2015 na kutoka siku hizo tumeenda nchi 7, tumeenda Kenya, Tanzania, Uganda, South Africa, Ethiopia, Nigeria, Ghana. Kwa hivyo sisi tunajumuisha Waafrika wote, na sisi tukikutana tunajaribu kutatua matatizo yetu si wenyewe tukitumia teknolojia. Kwa hivyo tunafunza wanafunzi na hao wanafunzi wanaenda na kutatua matatizo ya kijamii wakitumia data science na artificial intelligence.
Afrika sasa hivi mna members wangapi?
Members ni karibu 600, na hawa tulianza 2015 na kila mwaka watu kama 100 wanaingia, wanajumuika na sisi. Kwa hivyo ndio maana tumekuwa tukikua sasa tumekuwa wengi hivyo.
Na matokeo ya hii Data Science Africa mmepata yapi chanya?
Ukisikiliza zile talks zitakuwa zikiendelea hapa, utasikia Suluhisho zenye zimezinduliwa na members wetu ni kama vile teknolojia za ukulima, teknolojia za mazingira, teknolojia zingine za afya. Unapata hizi ndio changamoto ambazo tunapata kama Waafrika na tunazisuluhisha tukitumia AI, na AI inatusaidia kwa sababu sasa inarahisisha kazi kweli. Kwa hivyo utapata projects mingi sana zimezinduliwa na members wetu wakiwa Waganda, wa Kenya, wa Tanzania na wengineo.
Jina langu ni Sandra Makena. Nimetoka Kenya, University of Dedan Kimathi University of Technology. Nasomea Electrical and Electronics Engineering. Tumeweza kufika huku Arusha ili kuweza kujifunza mambo ya data science, mambo ya artificial intelligence, na nimefurahia kwamba nimeweza kufika huku na kujifunza mambo mengi ambayo itaweza kunisaidia katika kazi yangu mimi kama mwanafunzi, na pia nikiendelea kwa kazi yangu nitaweza mafunzo haya yameniwezesha ili niweze kusaidia wale ambao katika jamii yetu shida ambazo wanapata tuweza tatua kutumia mafunzo ambayo tumepata huku. Tuweza kuchukua shida fulani, tuweza iangalia tuone vile ambazo tutafanya kazi pamoja, mimi kama mwanafunzi ama mimi kama researcher, ili tuweze kupambana na shida hiyo. Pia inaniwezesha kujua kwamba kuna wengine katika nchi zingine Afrika ama duniani ambao wanafanya kazi kama yangu. Pia inanitia moyo kwamba nikiendelea.
Stretch yourself, first of all. Stretch yourself. Stretch, stretch, stretch. Do this way. This is Tanzania. Say Tanzania. This is Kenya. This is Africa. And that is the world. Isn't it? Okay. Ayeye. Ayeye. Get seated. We are moving to the next level. We are moving to the next level, and that's why we are here for the dark science, is it? Yes, that's fantastic. We can see people from different parts of the world, and people from UK, and I'm told that there's some people from USA, from Nigeria. People from Nigeria, how are you? Hey, you are here, right? Nice to see you, right? So we have people from Kenya too. Kenya, where are you, my friend? Ndugu zangu. Yeah, you're my neighbor, right? People from Rwanda, where are you? Hey, nice to see you. Good, good. People from Malawi. People from Zambia. Do we have people from Zambia? Okay, the rest of the world, how are you? Yes, the world is moving into next level, just like the way IAEA is doing. We are moving into next level.
Huyo ni Dr. Kairo Mwaitete, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Njiro, akionyesha furaha yake baada ya kuwa mwenyeji wa kongamano hilo. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.